Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu wakati mwingine tena tunakutana katika sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia taarifa zote zinazo make headline nje na ndani ya Tanzania. Wakati wa kuweza kupata taarifa ni huu. Cha kufanya ni kitu kama bado hujafanya sasa nakukumbusha ili uendelee kuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza hapo chini neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi ukiwa umeweza kufanya hivyo, basi utakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia maoni yako hapo chini katika upande wa comment, na kama bado hujasubscribe unatakiwa kusubscribe ili kuhakikisha unapata taarifa zetu wakati wowote ambapo taarifa zetu zinapokuwa zikiweza kujiri. Wengi wamefanya hivyo na wananufaika kuweza kupata taarifa zetu, isipokuwa tu pengine ni wewe ambaye unasikiliza wakati huu. Bana, unafahamu kikosi cha klabu ya Yanga kinajiandaa kama unavyoona sasa hivi wachezaji walikuwa mazoezini kwa siku hii ya leo, ambapo wanajiandaa na mchezo dhidi ya Vitalo, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wameweza kushuhudia mambo yakiweza kuwa ya kuiva kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea mashindano hayo ya ligi ya mabingwa katika hatua ya awali. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Unafahamu kumeweza kuibuka sintofahamu ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa Yanga. Hapa nazungumzia Young African chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi Said. Inaelezwa kwamba mchezaji Clatous Chota Chama furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni ndogo kweli kweli, tofauti na vile wengi ambavyo walitarajia, pengine labda baada ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na kupata makombe, pengine inaweza ikawa ndio suluhisho la Clatous Chota Chama kutokuwa na furaha, maana aliondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kutokana na maneno na lawama za hapa na pale pindi ambapo timu ikiwa inafanya vibaya, huwa wanashutumiwa kwamba wameuza mechi na nini. Sasa Shaffih Dauda, huyu unamfahamu kwamba ni mchambuzi wa soka, ameweza kutoa taarifa akisema taarifa zinaeleza kwamba Clatous Chama hana furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hii inakuja mara baada ya kile kilichoweza kuonekana kwamba Clatous Chota Chama hana furaha kutokana na kuweza kuwekwa benchi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Pengine inaelezwa meneja wake, hapa nazungumzia msimamizi wake sasa huyo, yeye alitaka Clatous Chota Chama aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na makubaliano jinsi ambavyo inaelezwa kwamba waliweza kuafikiana kwamba lazima waweze kuhakikisha wao wanafika katika kile wanachokitaka katika makubaliano yao, kwamba walipaswa wao waweze kufikia maamuzi ya yeye kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ndo vurumai ama kukosa furaha kwa Clatous Chama ndo kukaanzia hapo. Kwa hiyo watu wanauliza pengine kwa nini Clatous Chota Chama imekuwa mara hii wakati huu mapema sana, ambapo hata mechi moja ya ligi haijaanza kuanza tayari kimeshaweza kunuka katika viongozi wa klabu ya hapa ya Yanga. Hans Rafael, mchambuzi kutoka Clown Media, anasema ya kwamba Chama ni mchezaji mzuri sana, nampa daraja C. Binafsi sikuona sababu yoyote ya Yanga kumsajili Chama kwenye kipindi kama hiki. Kutokana na ubora wa Yanga walionao kwenye safu ya ushambuliaji, nasikia anaanza kusema hana furaha kutokea benchi kutokana na ubora wa Pacome na wachezaji aliowakuta ndani ya kikosi cha klabu yake mpya ya Yanga. Lakini ukipitia maoni ya mashabiki wengi wanaonekana kutofurahishwa na kitu kama hicho. Kuna kipindi mechi zitafululiza, ni muhimu kuwa na wachezaji wengi wazuri. Anaitwa Happy Freddy. Unaona bana, hata kama kwa Ndumba Chama hawezi anza kikosi cha kwanza Yanga, labda kule Ukolokwinyo atapewa namba ya kudumu na anakuwa star, ila so Yanga. Anaitwa Willy J Stan.
Unaona, muda wao wa furaha umeisha, huu ndio muda wao wa kuteseka. Anaitwa Ben Nyaro TZ. Unaenda bana. Yanga ni kubwa kuliko Chama. Anaitwa Rukia akiweza kusema hivyo. Madu Zefania anasema kwamba aendelee kukaa benchi ili akili zimkae vizuri. Unaona hiyo. Unaona bana. Dildan wakizungumzia kuhusiana na habari ya KMC amekuambia unaona bana, mambo unaona watu wakiweza, ukipitia maoni mengi ya mashabiki ni kwamba pengine wenyewe wanaamini kabisa mwamba wa Lusaka kuwatoa vigogo ambao wako pale ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni ngumu kutokana na mizizi ambayo wengi wameweza kuweka kwenye kikosi chao kutokana na ule ubora ambao waliokuwa nao. Mpya hii, vilabu vyenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii Afrika. Namba 1 ni Al Ahly, namba 2 Zamalek, namba 3 Simba, Raja Casablanca, namba 4 Kaizer Chiefs, namba 5 Young Africans, namba 6. Ukiweza kushuhudia hivyo kwa hiyo ukiweza kuona bado kwa upande wa klabu ya Yanga bado wenyewe wanajitafuta kuweza kuifikia rekodi ya Simba, ambapo Simba wenyewe na mashabiki milioni 11, ukiweza kushuhudia katika mtandao yake ya kijamii kwa ujumla yote. Hapa nazungumzia Instagram, Twitter, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Lakini kwa upande wa Yanga wenyewe ni milioni 6 kwenye pande zote hizo ambazo nimeweza kukutajia. Unaona taarifa, Gamondi aweka mkakati wa kuimaliza Vitalo mapema. Unaona bana, kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi anasema anataka kuona kazi wanaimaliza kwenye mchezo wao wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vitalo ya Burundi utakaochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Akizungumza muda mfupi baada ya kumaliza mazoezi yao jana, kocha huyo alisema anataka kuona wanatumia kwa usahihi kila nafasi wanazozitengeneza ili kupata ushindi mnono utakaowapunguzia kazi kuelekea mchezo wao wa marudiano. Kama nilivyosema awali, hautakuwa mchezo mwepesi, lakini matamanio ni yangu ni kuona kazi tunaimaliza kwenye mchezo wetu wa kwanza. Nataka tuende kwenye mchezo wa marudiano tukiwa hatuna presha kubwa, alisema Gamondi, akiongeza kwamba katika mazoezi yanayoendelea Kigamboni, Dar es Salaam, kabla ya mchezo wa awali, Gamondi alikuwa makini mno na mkali na kuwa mkali kwa washambuliaji wake Jean Baleke, Prince Dube, Kennedy Musonda na Clement Mzize, akitaka watumie nafasi wanazozipata kupachika mabao upande wowote ambao mpira utakuwa mguuni. Unaona bana, kitendo cha kocha huyo kuonesha kukomalia safu yake ya ushambuliaji ni kutaka kuona wanatumia nafasi nyingi wanazozitengeneza katika eneo la hatari. Tangu kuanza kwa msimu huu, Yanga imeonekana hatari katika eneo la safu ya ushambuliaji, kitu ambacho kinachomfurahisha Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo inavyosomeka. Weka maoni yako, usisahau na kusubscribe.